Hayo fil muqaddimati, tangu kwenye utangulizi wa kitabu changu hichi Tamamul Minna, nimeeleza kwa urefu kwanza habari hiyo ya kupinga hadithi dhaifu kutumika katika fadhail al-amali kama walivyoona maimamu wengine. Albani ni mmoja katika wanaopinga kutumia hadithi mbovu mbovu nyonge nyonge katika fadhail al-amali, cheti kipatikane kitu madhubuti. Hayo ndiyo alotufaidisha nayo Albani katika hadithi iliyokuja ikataja habari ya kupiga msitari. Kama kuna hadithi basi hadithi yake masnadi yake ni dhaifu. Mwenye kuswali wewe kwa hakika usitegemee kitu kama hicho bwana, tafuta kitu hasa uweke mbele yako. Hata kama utakuwa msikitini ndani huna cha kuweka, kama kuna mkoba wako wa vitabu weka mbele yako pale. Umekosa, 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 basi kofia yako kichwani iondoshe. Ni bora uswali kichwa wazi kuliko kuswali hapana stara pahala. Bora kichwa wazi inshallah. Lakini kinyume nyume na sisi tunavyoona, wewe uingie kwenye mihrabu uswalishe kichwa wazi, utaachiliwa. Atavua mtu kofia yake akuvike nayo, yuko tayari yeye asali kichwa wazi, lakini wewe akupe kofia kwa kuwa ndio imamu wao, au ugomvi mkubwa utakuweko hapo. Ndivyo tunavyoitakidi ile kofia tumeifanya kama ni sehemu ya kustiria aibu ya uchi, na hali ya kwa kichwa kwa mwanamume si uchi. Ingelikuwa uchi kichwa, asingewaachilia mahujaji Mwenyezi Mungu kuhiji kichwa wazi pale abadan. Kama umekosa basi kofia yako kidogo ifanye kama imeinuka juu kidogo hivi, hiyo ni stara yako pale. Ndio umekosa, una kitu, lakini mstari hapana. Mategemezi yake ni manyonge sana. Kuswali kichwa wazi kwa hakika hakuharibi kitu, ila jambo hili vijana tu wasije wakalitumia kwamba ni hoja kubwa, hata ya kwamba wasikubalike misikitini kusalisha na ilhali Qur'ani zao nzuri. Kwa hakika wale watu wakishawaona vile ndivyo walivyo, basi hakuna ubaya wowote kwamba uende kwa mujibu wa umaridadi na heshima watu walionayo, vaa kanzu rasmi, vaa kofia rasmi, kwa sababu wale watu lazima uwaheshimu. Na vazi zuri zaidi ni kanzu na kofia, ndo kusalishia barabara, hususan wale watu ulionao hawana taaluma yote. Ama ukiwa mbele ya watu wasomaji bwana, hawana kitu bwana, kichwa wazi kabisa, hawana kitu, lakini ukiona kama niko mbele ya watu ambao si wasomi, basi ile kofia wewe weka, usigombane nao. Ila nasema kwamba kofia kuwekwa sitara ni bora zaidi kuliko mtu kuvaa kofia akawa hana sitara mbele yake pale. Ni kitu ambacho sala yake itakuwa katika mashaka makubwa. Tunarejea tena katika fiqh sunna sasa baada ya ubainifu huo. Kisha anaendelea Said Sabiq anasema waruwiya anhu, na imesimuliwa kutokana na yeye huyo ambaye tumemtaja nyuma, nani? Sallallahu alayhi wasallam, annahu salla, ya kwamba yeye bwana mtume aliswali ila alustuwana, kwenye nguzo allati ambazo fi masjidihi, zimo ndani ya msikiti wake. Mtume ndani ya msikiti namo, hata ndani ya msikiti ameswali kwenye nguzo, kwenye msikiti wake ule wa Madina pale. Akitaka kuswali mtume hasimami ovyo ovyo, anakwenda kwenye nguzo maalum, anasimama nyuma ya nguzo, nguzo inamzingia ile, inakuwa ndio stara yake. Ajabu iliyopo ni kwamba sisi yako utaona watu nguzo hii hapa sio, basi yeye atakuja huku mbele ya nguzo, ati ile nguzo kaimgongoni kwake pale, halafu yeye anasali popote pale peupe, hapana nguzo mbele yake. Hii utaifanya katika sala ya jamaa bwana, ili kwamba ile safu isikatike kwa nguzo ile kukata safu pale. Nguzo utaweka mbele yako au nyuma yako, ili ile safu isikatike kwa nguzo. Ni kosa nguzo za msikitini hizi kuikata safu, ni kosa. Safu itakiwa inyooke, mtu baada ya mtu, mtu baada ya mtu, mtu, sio baada ya mtu nguzo, haitakikani hivyo. Lakini sasa wakati wenyewe anasali mtu peke yake kaingia msikitini, ile nguzo utamuona kwa mastaajabu makubwa, anakuja kuweka nyuma, badili ya yeye kukaa nyuma ile nguzo, nguzo mbele yake, nguzo anaiweka nyuma, yeye yuko mbele ya nguzo. Ni kwamba popote pale anaposwali pote peupe pale, sijui kaitakidi vipi ile nguzo yeye, sijui anaona kwenye akili yake kwamba nguzo hii kama niteka mbele yangu mie itanzingia mie na Mungu wangu, hii itakuwa nguzo hili ndo Mungu wangu hili, sitaki kuliona, naliweka nyuma. Nadhani kwa itikadi yake anaona kwamba hii nguzo itanzingia na Mungu wangu, nataka kuzungumza na Mungu mimi sasa hivi. Taib, basi mtume wa Mungu msikitini anaingia na swali kuelekea kwenye nguzo. Wa annahu salla, Na kwamba yeye bwana mtume aliswali ila shajaratin, kuelekea kwenye mjiti alipokuwa nje ya msikiti. Hajakubali mtume kuswali ovyo ovyo, anaswali kuelekea kwenye mti. Wa annahu salla, na imetokezea vile vile mtume anapokuwa nyumbani kwake ndani chumbani ameswali ila sariri, kuelekea kwenye kitanda. Wa alaihi, na juu ya kitanda Aisha, yuko bibi Aisha mkewe pale kajinyoosha kalala, mudtajia, amelala ubavu kajinyoosha. Kaweka maneno chini hapa nambari 1 Said Sabiq, tuyaangalie nini anaeleza. Anasema yu'khadhu minhu, panachukuliwa kutokana na kitendo chake mtume kuswali na mbele yake kuna kitanda bibi Aisha amelala. Inachukuliwa jambo hilo jawazu salati, kwamba inajuzu kuswali ila naimi, mbele ya mtu ambaye amelala. Unaweza kuswali kwa mstari yako vile vile. Waqad jaa nahyun, na kwa hakika imekuja katazo ani salati ila naim, kutokana na kuswali mbele ya aliyelala, wal mutahaddath, na yule ambaye amepatikana na hadath, ambaye ana udhu, lakini katazo hilo walam yasih, halikusihi bwana. Madhali mtume wa Mwenyezi Mungu ameswali swala yake mbele ya mkewe ambaye yuko usingizini, na mtu akiwa usingizini ndo nani usingizini anakuwa hana udhu, maana yake hana udhu. Basi kwa hivyo mtume kaswali na swala ya mtume madhali ni sahihi, basi kwa mtu yote mwingine ndo kabisa swala ya mtume imekuwa sahihi. Anasema jambo la kukataza mtu asiswali mbele aliyelala, jambo hilo lam yasihi, halikusihi. Tunarudi katika maelezo yake tena Said Sabiq anasema wa annahu salla, na kwamba yeye mwenyewe bwana mtume aliswali ila rahilatihi, kuelekea kwenye mnyama wake. Mnyama kamweka mbele yake, yeye mwenyewe anaswali nyuma ya mnyama. Hakukuwa na uwazi kabisa kabisa, ila mtume, hadithi zote utaona mtume kaheshimu jambo hili. Kama salla ila akhirati rahli, kama mtume kawahi kuswali vile vile kuelekea mwisho wa matandiko yake, kiti cha kuegemea kwenye mnyama, pia kakitoa kiti kile kakiweka chini ardhini, akaswali kukielekea kiti kile vile vile, matandiko ya mnyama yale kayakusanya kusanya madariki yale akayafanya kwamba ameinuka juu, akasali mbele yake. Hapa pia kaweka nambari 2 Said Sabiq ana maelezo anaeleza, anasema hii mukhiratu, neno mukhiratu rahli, mukhiratu linasomwa bidhammi awwalihi, kwa kutia dhamma harfu ya mwanzo, yani mu, ile mimu inakuwa mu, wa kasri lkhai, na kuitia kasri khe, yani mukhi, lakini vile vile wa fathiha, na inatiwa fatha vile vile, hata ukisoma mukharatu badala ya mukhiratu. Hii kwa hakika maana yake alkhashabatu ni vijiti, allati fi akhir rahli, vinakuweko nyuma ya mnyama. Wakati mtu kapanda anaweka kitu nyuma kama cha kuegemea hivi, asichoke kama safari ndefu. Hiyo ndio imekusudiwa muakhirati rahli. Na ukiweka chini kwenye ardhi kinafika kama dhiraa moja hivi kwenda juu. Tunarudi katika maelezo ya Said Sabiq, kisha anasema mtume ameswali kwenye muakhirati rahli, na dalili yake aliyoitumia wa an Talha qala, na kutoka na Talha amesema kunna nusalli, tulikuwa sisi tunaswali, wadawabu, na wanyama, tamurru baina aidina, wanapita mbele yetu. Fadhukira dhalika linnabii, watu waliona tu kwamba mbona wanapita mbele yetu wanyama na sisi tunaswali, walihisi kwamba sala zetu zinaharibika. Basi akatajiwa mtume habari hiyo kuulizwa, faqala, ndipo mtume akasema mukhiratu rahli, kiti kile cha kuegemea ambacho mtu anakalia kwenye mnyama, takunu baina yaday ahadikum, hebu na kiwekwe mbele ya mmoja wenu, thumma la yadhuruhu ma marra alaihi, kisha haitomdhuru yeye kwa chochote kitakachopita mbele yake. Na aweke mtu kitu kama hicho tu basi. Hadithi hiyo rawahu Ahmad, amesimulia Ahmad wa Muslim wa Abu Daudi wa Ibn Majah wa Tirmidhi, wa qala, na akasema Tirmidhi hasanun sahihun, hadithi ni nzuri katika mategemezi na ni sahihi vile vile. Hayo hana khitilafu nayo Albani, kwa hivyo hakueleza kitu hapo. Tunaingia sehemu ya tatu sasa katika kitabu cha Fiqh Sunna. Sehemu ya tatu, sutratul imami, sitara ya imamu. Sutratul maamumi itakuwa ni stara ya maamuma. Sasa ikiwa sala ni ya jamaa, maamuma asishughulike. Madhal kuna imamu mbele kule, Na imamu kuna kitu mbele cha kumzingia, usishughulike kitakachokupitia mbele yako pale. Imamu ni stara yako sasa. Na huenda pahala hapa ndipo walipopaona baadhi ya watu watumie kwamba stara ni upuzi mtupu. Wewe tazama Maka pale, tazama Maka pale. Watu wengine wanaswali tarawehe pale na wengine wanatufu Kaaba wanazunguka. Hawajaona tu mambo ya hadithi yalivyo, ni kwamba pale panaswaliwa sala ya jamaa, wale maamuma wanaoswali wote wako mbele ya imamu. Imamu atakuwa lazima na stara mbele yake pale, japokuwa kabati lilokalia vile vikuza sauti vile vimekaa juu ya kitu kama kabati, ni stara yake imamu pale. Sasa kama kuna watu wanatufu pale mbele yake, hapana chochote, hakuna kitu. Na hata wale maamuma ambao wanaswali na imamu yule, kwa kuwa imamu wao anayo sitara, basi stara ya imamu ndo stara ya maamuma. Hata kama unaswali msikitini wewe, katokezea mtu ana haja, anataka kupita kutoka kona kule kuja toka nje huku, mwache apite, usione haja ya kumzuia. Madhali sala inayoendelea ni sala ya jamaa, kwako kuna imamu mbele huku na kuna stara mbele, basi mwache ende tu. Stara ya imamu ni stara ya maamuma. Ila watoto wa Madina, japokuwa fatwa hii ipo, wanaitumia kwa namna ya mchezo na dharau na kupita mara kwa mara. Hii imewekwa kwa dharura bwana. Wao wanacheza foliti msikitini Madina mle, foliti kabisa kabisa, wanafukuzana mle, tabu. Swala inakuwa tabu kubwa sana, huwezi kuswali kwa khushui. Kwa sababu nini? Stara ya imam ndo stara ya maamuma. Kwa hivyo wengine huitumia hii kama ni mchezo, kupita na kupituka, kupita na kupituka, namna kama hii. Hii imewekwa kwa ajili ya dharura, pengine mtu matapishe na mjia hawezi kuyazuia, anataka kutoka, ni kwamba anatoka tu katika safu zile, madhal sala ya jamaa inaendelea, wala wewe usina haja kumwekea mkono kumzuia. Stara yako unayo na hawezi kabisa kuivunja sala ile, madhali sala ile ina imam mbele. Kwa hivyo hapa ndipo tunapoendelea sasa, sutratul imam sutratun lilmaamumi, stara ya imam ndo stara ya maamuma. Watu'tabaru, na inazingatiwa sutratul imami, stara ya imamu, sutratun liman khalfahu, itakuwa hiyo ndiyo stara vile vile ya yule ambaye yuko nyuma yake. Fa'an Amr ibn Shu'aib, dalili tulionayo ya kwanza kutoka kwa Amr ibn Shu'aib, an abihi, kapokea kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kapokea kwa babu yake, qala, amesema habatna ma'a rasulillahi, tuliteremka sisi tukiwa pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Tumeteremka min thaniyati adhakhiri, katika pahala paitwapo thaniyati adhakhiri. Anapafasiri Albani Said Sabiq chini nambari 1 anasema athaniya at-tariqul murtafi', ni njia ambazo ziko juu viungani viungani kwenye vilima vilima hivi. Wa adhakhir mawdhi'un qurbu Makkah, na adhakhiri ni pahala karibu na Makkah. Anasema habatna ma'a rasulillahi, tuteremka sisi pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, min thaniyati adhakhiri, katika njia za viungani juu vilimani, pa karibu na mji wa Maka, tukateremkia pale sisi kutoka safari yetu tunatokana nayo. Kwa bahati kufika pale, fahadarati salatu, ikahudhuria sala ya fardhi saliwe pale. Fasalla ila jidarin, bwana mtume akaswali kuelekea kwenye ukuta. Palikuwa na ukuta pale pahala. Fatakhadhahu qiblatan, akaufanya ukuta ule kama ni kibla chake mtume. Wa nahnu khalfahu, na sisi maamuma wake tuko nyuma yake. Lakini ikatokezea jambo, fajaat bahmatun, akaja mnyama. Bahmatun waladu dhani, na bahmatun maana yake ni mtoto wa kondoo, anakuwa mtundu mtundu kidogo hivi. Kwa hivyo katokezea mtoto wa kondoo pale, tamurru, anataka kupita baina yadaihi, mbele yake mtume. Basi mtume moja kwa moja, tizama uzito wa stara ulivyo, tizama mtume alivyokuwa mkaidi kwa kupitiwa na chochote, hata kama ni mtoto wa kondoo, wakati stara iko mbele yake pale. Tizama alivyokuwa mkaidi. Fama zala yudariuha, hajaacha mtume kumkinga kondoo yule kwamba asipite mbele yake kabisa. Ilikuwa papatu papatu, kila kitaka kupita mtume anakwenda mbele, kondoo anaondoka kidogo, mara anakuja tena, kitaka kupita mtume anakwenda mbele ili kumzingia asipite mbele yake pale. Hajaacha mtume yudariuha, kumzingia kondoo yule, na neno hili yudariuha yani yudafiuha, hajaacha mtume kumkinga kondoo yule, hatta lasiqa batnuhu biljidari, hatta lasiqa batnahu, Hatta lasiqa batnuhu, mpaka likagandamana tumbo lake biljidari, kwenye ukuta ule, ikawa tumbo na ukuta vimegusana. Sasa kondoo pakupita hana mbele pale. Wa marrat min waraihi, akapita nyuma yake Mtume. Hiyo ndiyo hali ya Mtume ilikuwa katika jambo la kupitiwa na kitu mbele yake, wakati kuna stara mbele yake pale, hajakubali kabisa. Kwa hivyo ikawa ni hoja, ikawa dalili hiyo kwa wale ambao wako nyuma yake, stara ya imamu ni stara ya maamuma. Ina maana yule kondoo kapita nyuma ya Mtume, sio? Basi nyuma ya Mtume ina maana wale wanaosali nyuma yake itakuwa wamekatwa sala au kukatwa sala, stara yao ni yule imamu kwa hakika. Madhal kuna imamu mbele, wasiwe na wasiwasi maamuma kwa chochote kitakachowapitia mbele yao pale. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Imam Ahmad wa Abu Daudi pamoja na Imamu Abu Daudi. Dalili ya kwanza hiyo. Ya pili, wa an Ibn Abbas qala, na kutokana na sahaba Ibn Abbas amesema, aqbaltu, nilifika mimi rakiban, hali ya kuwa ni mwenye kupanda mnyama, ala atanin, juu ya punda, wa ana, na mimi wakati huo, yaumaidhin, wakati huo au siku hiyo, qad nahaztu lihtilama, nakurubia kufikia umri wa baligh, ni mtoto mdogo bado, mempandia punda ninakuja hivi. Maneno haya qad nahaztu lihtilama anayafasiri Said Sabiq nambari 4, ai qarabtu lbulugha, nilikuwa nimekurubia kufikia safu baada ya kupita mimi na punda wangu kwenye safu za maamuma. Falam yunkir dhalika, hakuchukia yoyote jambo hilo, alayya ahadun, sikuambiwa kitu hapo na masahaba. Na masahaba katika jambo la dini bwana hawakubali, hawawezi kumwachia mtu kufanya lolote ambalo kishakosea katika mambo ya dini, ila tumwelekeza tu. Madhal masahaba walikaa kimya pale, ina maana masahaba walijua madhali mtume wao yuko mbele kule, wao ni maamuma, basi sitara alionayo imamu ndio sitara ya maamuma wao. Hakuna mtu alomtolea ukali mtu huyu, alomkataza, wewe ilikuwaje unapita katikati na punda wako na hivi na hivi, hapana. Anasema niliingia kwenye safu, falam yunkir dhalika alayya ahadun, hakunipinga jambo hilo hata mmoja. Hadithi hii rawahu aljamaa, wameisimulia maimamu wote saba mpaka Bukhari na Muslim wamo vile vile. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Maelezo hayo ya Ibn Abbasi alipokuja na punda wake wakati ni mtoto mdogo karibu ya baligh, ni dalili ya pili ya kwamba stara ya imam ni stara ya maamuma. Na kwenye dalili mbili zote hizo, Albani kwenye Tamamul Minna hana cha kueleza, ina maana amekubaliana nayo, yamepita bila kupingwa. Na anasema Said Sabiq, fa fi hadhihi alahadithu, basi katika hadithi hizi ma yadullu, kuna yale yanayojuilisha ala jawazi almururi, juu ya kufaa au kujuzu kupita baina almaamumi, lakini mbele ya maamuma. Wa anna sutrata, na kwamba ile sitara innama tushra'u kwa hakika inawekewa sheria binisbati lilimami walmunfaridi, kwa mnasaba wa imam na yule anaoswali peke yake, wao lazima. Ama maamuma usiwe na wasiwasi, madhal imam yuko mbele yako, usiwe na wasiwasi pale baina ya safu yako ya mbele na safu ulionayo wewe, ukitaka kuweka mkoba wako, kofia yako, hapana. Swala ya jamaa wacha iende. Na hata kama katokezea mtu na dharura atakupita mbele yako pale, hakuna haja ya kumnyoshia mikono kwa hakika, ya kutaka kumzuia, kumpinga. Dharura alionayo pengine haiwezi kuzuilika, tumbo limekwisha haribika, limembiruka, ni kwamba wakati wote ataharibu msikiti, mwache atoke, twende zake tu. Na unatoka unakwenda zako, usitie wasiwasi. Lakini jambo hili kwa hakika lataka wasomaji bwana, wengine si wasomaji bwana kabisa kabisa. Unaweza kushtukia vibao tu napigwa ndani ya msikiti. Kwa hivyo wapime na wale watu ulionao vile vile bwana. Ukiona kwamba hapapitiki namna kama hiyo na unaweza kujizuilia, basi nenda nyuma tu wewe, baina ya bega na mtu na bega na mtu, pita katikati yake. Hawafahamu kitu watu.
Lakini kama ni wasomi kama sisi tayari sasa hivi hapa dalili chaiona hii hapa tayari wazi wazi. Basi kwetu sisi kutupitia mna kama hiyo, usiogope, madam dharura unayo, nenda tu moja kwa moja. Labda dharura kubwa ulionayo vile vile umeiona nafasi katika safu mbele kule, ni kwamba watu hawajafika mpaka ukutani kule, kwa hakika hakuna pa kupitia pengine popote ila upite pale pale kwenye safu, pita bwana, na hayaribu chochote jambo hilo. Lakini usifanye maskhara tu, ikawa unapita na kupituka, unapita na kupituka. Kwa nini? Imeonekana jawazi pale almururi. Hapo kwa hakika Mungu wako anakuona, moyo wako anauona. Kama umechukulia mzaha wa kutaka kuudhi watu bure makusudi, Mungu anakuona vile vile. Lakini dharura ikitokezea unapita. Huyu hapa Ibn Abbas kapita, tena kapita na punda wake. Anasema falam yunkir dhalika alayya ahadun. Anasema fa fi hadhihi alahadithu, basi katika hadithi hizi ma yadullu, kuna mambo ambayo yanajulisha ala jawazi almururi, juu ya kujuzu kupita baina almaamumi, mbele ya maamuma, wa anna suturata, na kwamba ile sitara innama tushra'u, kwa hakika iliyowekewa sheria binisbati lilimam, kwa mnasaba wa imamu, yeye imamu lazima mbele kwa kuna kitu, walmunfarid, na yule ambaye anaswali peke yake, lazima mwenye kuswali peke yako, hata kama ndani ya msikiti, weka kitu mbele yako. Umuhimu wote wa stara huu bado msikitini utakuta watu wengi jambo hili kwa hakika hawakulitilia maanani kabisa. Sijui wana hoja gani waliotegemea ya kuweza kujitetea. Bado mazungumzo yote tunazungumza haya si kila siku kila siku, lakini bado utakuta watu wanasali ovyo msikitini. Tunaingia nukta ya nne sasa. Nukta ya nne, istihbabu alqurb, sunna ya kukurubia minha, hiyo stara yenyewe, sio usali stara iko mbali huko, hapana, uikurubie iwe karibu na wewe. Qala al-Baghawi, amesema Imamu Baghawi ya kwamba istahabba ahlul ilmi, wamependezesha watu wa ilmu adunua, kukurubia minasutrati, kwenye hiyo stara mbele yako, bihaithu, kwa hali ambayo yakunu bainahu wa bainaha, iwe baina ya huyo mtu anaosali na baina ya sitara, qadru imkani sujudi, kiasi cha kumwezesha kusujudu pale pahala. Akishajipima mtu kwamba hapa mimi ninaweza nikasujudu bila matatizo, sijigongi na kiambaza hichi, basi hiyo ndio nafasi itakayotosha stara yake hivyo karibu na yeye. Wakadhalika baina sufufi, na vile vile baina ya safu moja na nyingine mbele yake, iwe hivyo hivyo kiasi cha kumwezesha mtu kusujudu vile vile. Wa fil hadithi almutaqaddim, na katika hadithi ambayo imetangulia nyuma tumeiona Mtume kasema waliyadnu minha. Hawa ulama maulama walipopendekeza kukurubia, kuna hadithi ya Mtume waliyadnu minha, mwenye kusali aikurubie stara yake, Mtume kasema. Wa an Bilal radhiyallahu anhu, na kutoka na Bilali Mwenyezi Mungu amwiradhi, annahu sallallahu alayhi wasallama, anasema Bilali, bwana Mtume salla, alisali, wa bainahu, na baina yake yeye, wa baina aljidari, na baina ya ukuta, nahwun min thalathati adhru'in, kuna nafasi kiasi cha dhiraa tatu hivi. Mtume kaswali baina yake na baina ya ukuta pana urefu wa masafa kiasi cha dhiraa tatu. Basi unapima dhiraa ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasimama mbele yako na kiambaza. Sio stara uweke huko mbele huko. Kwa hakika shetani hakuwachi madhali huka stara au stara iko mbali, unajidanganya tu, wainama na kuinuka tu, huwezi kupata kitu pale. Madhali Mtume yuko katika mkakati kama huu, na aliyewazidi watu wote kwa ucha Mungu na khushui ni yeye, hakuna mtu atakayempita. Manake wewe utadharau hii stara, una ucha Mungu wa kiasi gani kumzuia shetani kwenye moyo wako asikuchezee? Huyu mcha Mungu kuliko watu wote, tizama anaweka dhiraa tatu tu baina stara na yeye. Sasa wewe una ucha Mungu kiasi gani kumpita yeye huyu? Hawezi kusali Mtume bila sitara, na hakubali kupitiwa na kitu mbele yake, tena anaikurubia kiasi cha dhiraa tatu. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo ameisimulia Ahmad, wa Nasai na Nasai, wa maanahu lilBukhari, na imekuja maana kama hiyo katika hadithi ya Bukhari vile vile. Wa an Sahal ibn Sa'd, na kutokana na Sahal ibn Sa'd qala, amesema kana baina musalla rasulillahi, Ilikuwa masafa yaliyoko kati ya pahala anaposwali mjumbe wa Mwenyezi Mungu na yeye aliposimama na stara iliyoko mbele, ilikuwa masafa yake, nafasi iliyoko pale, mamarushati, ni kiasi cha kupita mbuzi pale au kondoo, basi kiasi cha mwanya wa kupita mnyama pale ndio masafa iliyoko, haweki mbali stara ile. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amesimulia Bukhari vile vile, wa Muslim pamoja na Muslim. Albani katika dalili hizo hakusema lolote, ina maana hayo ameyawafiki moja kwa moja kwamba hana pingamizi nayo. Nukta ya tano sasa inaingia tahrimul mururi, uharamu wa kupita. Wapi? Baina yadayil musalli, mbele ya mwenye kuswali, wa sutratihi, na stara yake pale. Baina ya mwenye kuswali na stara yake pale, katikati kupita ni haramu. Sasa wewe unataka kupita, yule mtu anaswali tayari kwa stara pale, basi kwa hakika madhali kaika stara pale kupita ni haramu bwana, hata kama hakuweka stara vile vile. Tutaona yatakuja vile vile maelezo mbele kwa hata kama hakuweka stara, wewe basi angalau muheshimu tu mwenye kuswali tu. Yeye ndio kishakuwa mpumbavu kiasi kama hicho, yeye ndio kishakuwa mjinga hafahamu mambo, yeye ndio kishakuwa mwenye kudharau, basi wewe usidharau vile vile kama alivyodharau yeye, ila kama hakuna pa kupita isipokuwa hapo itabidi upite, maana kosa lile litakuwa lake yeye sasa. Tayib, al ahadithu, hadithi zote tulizosoma nyingi, tadullu, zinajulisha waziwazi, ala hurmati lmururi, juu ya uharamu wa kupita, baina yadai lmusalli, mbele ya mwenye kusali, wa sutratihi, na stara yake aliyojiwekea, wa anna dhalika, na jambo la kupita mbele ya mwenye kuswali, baina yake na stara, katikati ukipita pale, yutabaru min alkabair, inazingatiwa ni katika kosa kubwa katika akbar kabair. Yutabaru min alkabair, ina maana kwamba umefanya kosa kubwa la kukuangamiza, kama tutavyoona katika maelezo ya Mtume mwenyewe. Dalili inakuja ya kwanza, fa an Busr ibn Sa'id qala, kutokana na Busr ibn Sa'id amesema, inna Zaid ibn Khalid, hakika ya Zaid ibn Khalid, arsalahu ila Abi Juhaim, amepeleka huyu Busri ibn Sa'id qala inna Zaida ibn Khalid arsalahu, alimpeleka yeye, yani aliotumwa hapa ni Busri, katumwa na Zaidi, kampeleka yeye ila Abi Juhaim, mpaka kwa Abu Juhaim, kwa madhumuni haya. Tazama watu hao, anapelekwa mtu kama ni mjumbe rasmi kwa madhumuni ya kutaka kujua jambo, utaona kama dogo sana la kidini, lakini kubwa, lazima alijue mtu. Yasaluhu, ende kamuulize, madha samia min rasulillahi, hebu nenda kamfatie huyu mtu ambaye kaishi na mtume, nini kasikia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, filmari, kuhusu mpitaji, baina yadai musalli, anataka kupita mbele ya mwenye kusali. Hebu nenda bwana, huyu mtu kasikia nini kwa mtume? Mfate, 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 na kutuma nenda, pengine shamba, pengine maili 40, anaambia nenda, yuko mtu kaishi na mtume, hebu mfate kamuulize, kumsikia mtume kusema chochote. Mbona watu wanadharau? Mbona kuna watu wanajipitisha ovyo wakati mtu kaika stara yake pale, unapita tu. Faqala Abu Juhaimin, akasema Abu Juhaim aliyeendewa kuulizwa, ambaye Abu Juhaimin kaishi na mtume, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, lau ya'lamu almaru, yalaiti kama angelijua huyo mwenye kupita, baina yadai almusalli, mbele ya mwenye kusali pale, laiti angejua mwenye kupita mbele ya mwenye kusali, madha alaihi, pana nini juu yake anabeba katika mzigo wa madhambi, angejua lakana an yaqifa 40, ingelikuwa kusimama